Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mnyama aina ya kiboko ameuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la hospitali ya mkoa wa Tanga katika fukwe ya bahari ya Hindi baada ya kupatikana kwa kibali kutoka idara ya maliasili kwa kuonekana ni tishio. Kiboko huyo anakuwa wa pili kuuawa kwa risasi katika eneo hilo, na mashuhuda wa tukio hilo wamesema wanyama hao wamezua hofu kwa wananchi wanaotembelea maeneo ya fukwe nyakati za jioni.
Baada ya kupata hizi habari, tukao usiku na mchana tunatafuta. Kwa hiyo kama wiki 3 zilizopita tukampata mmoja, na jana tukafanikiwa kumpata huyu wa pili, na ilikuwa ni kwenye saa 4 usiku. Basi na inasemekana kuna mmoja bado, lakini kwa mimi naona ni wawili tu. Nimefuatilia vizuri naona ni wawili, kwa sababu nilikuwa nikidili na wavuvi, nikichukua namba zao za simu, wakiambia umemwona wapi, mimi nafuatilia. Mpaka jana mvuvi mmoja ndo akatoa taarifa kwamba amemwona maeneo karibu na bandari.
Ilikuwa ni mkesha mbaya kwa sababu alipopigiwa nilikuwa kama watu wasingekuwa care angetuumiza, lakini tunashukuru Mungu na mwezi mtukufu wa Ramadhani Mungu akasaidia, akapigwa risasi ya kwanza akawa anakuja, akapigwa ya pili ndio akaanguka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kutuweka salama na huyu bwana kufa, kwa sababu hali ilikuwa ni hatarishi kwa wananchi.
Afisa maliasili wa jiji la Tanga, Aneni Nyirenda, amesema viboko hao waliingia wakitokea upande wa wilaya ya Pangani baada ya kupotea njia ya kwenda kwenye makazi yao.
Viboko hawa inasemekana wapo watatu, waliingia wakitokea upande wa Pangani, wakapotea njia kutokana na hali ya mvua, wakawa wanatembea ufukwe kwa ufukwe mpaka walipofika eneo hili la Raskazoni, ambayo sasa tunaona wako katikati ya maeneo ya makazi. Imekuwa ngumu kuwarudisha tena kwa kuwaswaga katika maeneo yao ya asili. Kwa hiyo zoezi la kuwawinda likaanza ili tuweze kuwaua. Na hawa wanyama ni hatarishi kwa ujumla, ni hatarishi sana. Ni kati ya wanyama wanaoua sana katika rekodi za wanyamapori. Kwa hiyo walipoingia katika maeneo haya, hao wanyama mchana wanaishi kwenye maji na usiku wanatoka wanakula nyasi. Kwa hiyo tulianza kwa zoezi la kutafuta mazingira yao wanayokula.
Wiki mbili zilizopita aliuawa kiboko mwingine katika eneo la shamba la miwa Raskazoni, eneo ambalo ni kati ya maeneo ambao viboko hao walikuwa wakiishi.